Mizigo yote
Ipo mizigo kibao na mizigo mingine iko huko ndo sijaichukua. Nimekuja na hii hapa tu. Tusaidiane tu ndugu yangu.
1, 2, 3. Sasa umekuja tu guest, unabeba mizigo kibao yote ya nini?
Ndio maana natafuta chumba kaka. Chumba ndugu yangu.
Ala.
Eh?
Tatizo lako ni msumbufu sana. Yaani hiyo ndio shida yako tu moja. Ah, leta.
Yaani mimi nakujua blaza, una moyo wa huruma. Unajua we blaza, wewe una moyo wa huruma sana.
Na vyote zote ziko humu ndani ni nguo.
Hizi nguo, kuna begi la nguo, kuna begi la viatu, kuna begi la hela.
La hela. Naomba hilo la hela mimi bebe basi.
La hela nitabeba mwenyewe, nitakusaidia hilo mimi.
Ah. Ila punguze mizigo bwana.
Uhakika mwanangu, wewe tusaidiane tu.
Ah.
Tusaidiane tu.
Ah.
Da.
Yaani wewe ushukuru umekutana na binadamu. Mimi nakwambia.
Mwanangu wewe kweli binadamu. Yaani kati ya binadamu walisema binadamu wa kwanza alikuwa sokwe. Uongo ndugu yangu.
Ah, najua utakuwa soko. Wewe unadharau sana.
Uongo.
Ila kuangalia.
Uongo bwana.
Ah, mke wangu, mambo?
Poa. Vipi? Mbona mizigo mingi?
Ah, usijali. Tumepata mgeni wa dharura.
Mgeni?
Tutaongea mengi. Acha.
Mrembo, mambo? Mzima wewe? Si mchezo. Ni shangazi. Unajua nini? Nimekuelewa. Wewe nimekuelewa. Ila tutaongea baadaye. Ngoja Ongea baadaye.
Mke wangu, leo tuna mgeni kama unavyomuona, ni rafiki yangu. Kwa hiyo tutakuwepo naye hapa kuanzia leo mpaka siku tutakaposema anaondoka. Kwa hiyo ni rafiki yangu wa siku nyingi, anaitwa nani?
Kiambata mzee wa kupakata, kijificha na wasaka nikiwapata ni mbata. Kiufupi kiambata tu shemeji.
Tunaona hata jina lake lilivyokuwa zuri. Kwa hiyo anaitwa Kiambata. Kiambata. Kiambata?
Naam, naam.
Huyu bwana ndo my wife.
Rishangazi.
Huyu ni mke wangu, kwa hiyo ni shemeji yako.
Bwana umebahatisha. Yaani kwa mke tu ndugu yangu. Ndugu yangu unajua kuchagua. Yaani huyo mke kwanza ukimwangalia kwanza si hadhi yako. Wanawake wana roho ngumu, wana huruma. Wanawake wana huruma sana ndugu yangu. Yaani mwanamke kama huyo anakuwa na kijana kama wewe. Tena dalali. Ah! Alafu sisi wenye pesa zetu hatubahatishagi hizo bahati. Ila mwanangu umebahatika, hamna shida.
Ala.
Ah, nashukuru sana kukufahamu shemeji. Lakini huyo mke ana huruma sana. Yaani sijamaanisha hivyo unavyofikiria. Yaani umechagua mke mzuri.
Ala.
Mume wangu. Njoo tuongee.
Tuzungumze.
Hivi mwanaume, ubongo wako unafanya kazi kweli?
Kwa nini?
Hivi yule mtu ambaye alipotoka.
Sikiza mke wangu. Huyu mtu ni rafiki yangu tena mkubwa sana.
Huo urafiki wa wewe na yule ulianza lini? Marafiki zako wote mimi najua.
Mimi nakwambia rafiki yangu, sawa? Huko anatafuta chumba, sawa? Sasa nimehangaika lakini nimekosa chumba mke wangu. Nikaona nimlete kwanza nyumbani hapa, akae siku chache, alafu mimi huku naendelea kumtafutia chumba taratibu taratibu, akipata aondoke.
Kwa hiyo ndio nyumba ya wageni.
Hebu nielewe basi. Alafu nimekwambia maswali tutaongea baadaye. Mbona unakuwa mbishi?
Oh, simtaki.
Sikiza mke wangu, sawa? Naomba tu unielewe. Nakupenda sana mke wangu. Nakujali na ndio maana uko hivi ulivyo mzuri, sawa? Sasa naomba tu tumweke tu kwa siku chache, alafu ataondoka zake.
Simtaki.
Kwani mimi natumia taratibu basi atasikia.
Au unataka niongee kwa nguvu mpaka asikie?
Mbona tuko nguo ngumu mumeo?
Na mimi ndo ninavyotaka. Wakati nacheza vikoba wewe, sikuwa nakwambia wewe. Tupangishe mume wangu vizuri. Hitaki. Basi narekebisha nyumba kwa ajili ya familia. Nimerekebisha, leo aleta wageni. Wa nini? Eti tumpe chumba. Chumba hamna.
Sasa nisikize nikwambie. Sawa? Siwezi mimi kavumilia kwamba huyu ana hela, chumba kipo kitupu, asikae, alafu ilaki iende sehemu nyingine. Ana hela, mke wangu ana hela. Na hapa kaniahidi kwamba atatujengea nyumba nyingine nzuri kubwa kama hii.
Hamna nafasi ya kukaa yeye. Guest zipo. Una marafiki?
Ala, sasa sikiliza nikwambie. Sawa, itabidi nitumie wanaume wangu. Mimi ndio mwanaume katika hii nyumba, na kwambiaje huyu mtu atakaa hapa. Full stop.
Sawa. Mr. Mwanaume, Na mimi nakwambia hivi, yule akikaa hapa mimi bye bye.
Ala.
Karibu.
Ah, asante sana.